Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaingia katika sehemu yetu ya pili au sehemu yetu ya pili ya maombi, kujifunza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo lililopita tuliona kwamba wanafunzi wa Yesu walimwomba Yesu awafundishe jinsi ya kusali. Na katika hilo somo lililopita tuliona kwamba Yesu alipoanza kufundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali, alianza kwanza kwa kuyaondoa yale mafundisho mabovu ambayo na utaratibu mbovu ambao walikuwa wamejiwekea au walikuwa wakifanya kwa kipindi kile, kwa jinsi walivyokuwa wakiomba wao. Na kipindi hicho cha Yesu Kristo hayo mambo yalikuwa yashapitwa na wakati. Yesu akawaambia kwamba mmebadilisha neno la Mungu kwa taratibu mlizojiwekea. Marko sura 7 mstari wa 13. Sasa katika maisha, madhehebu na makanisa tulikosali zamani, tulikuwa tumezoea kuomba kwa jinsi tofauti. Kila mtu anajua jinsi alivyokuwa akiomba zamani. Wengine walikuwa wakiomba kwa kufuata rozari, wengine wanahesabu mashanga, wengine wanatumia misalaba, wengine wanatumia mishumaa, wengine wanatumia vitabu au vitu tofauti tofauti katika kusali. Lakini Yesu alipokuja akasema hapana, hiyo imebadilisha neno la Mungu kwa taratibu mlizojiwekea. Akasema kwamba mnapotaka kuomba msiwe kama wanafiki, mnapotaka kusali msiwe kama wanafiki. Neno msiwe maana yake amekataza watu wasiwe au wasifanye au wasifuate zile taratibu walizojiwekea kama ilivyoandikwa katika Marko sura ya 7 mstari wa 12, 13. Wiki iliyopita tuliangalia kwamba wanafiki wana tabia gani. Yesu akasema kwamba wanafiki, yani usiwe kama mnafiki, kwa sababu wanafiki wanapenda kusali hali wamesimama na kupaza sauti zao ili wasikie na watu. Bwana Yesu asifiwe tena. Akasema Yesu kwamba wanafiki wanapenda kujionyesha. Mtu anapenda kujionyesha kwamba yeye ndio anasali sana. Wanafiki, Yesu akasema kwamba wanapenda kusali sala ndefu. Yesu akasema kwamba hapana, kabla hamjaomba Mungu wenu anajua kwamba haya yote mnayahitaji. Kumbe unapoomba kwa kupaza sauti kubwa, yani unapaza sauti yako kubwa, unafikiri kwamba ili watu kusikie, au unatembea tembea unapiga piga, Baba katika jina la Yesu. Mungu anakuangalia, anakuona wewe ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo tunaingia katika hatua nyingine ya kuomba na kuangalia kule kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia katika hii siku ya leo jinsi ambayo tuone tofauti. Hata mimi pia nilikuwa nikiomba, nilikuwa sipati majibu. Mtu unaomba, unajaribu kufanya kila unachoweza Mungu aweze kukujibu maombi yako, lakini unakuta maombi yako hayapati majibu. Sasa unaanza kujiuliza, hivi tatizo ni nini? Hii ndio lengo kubwa la kujifunza maombi. Sio kwa sababu nasema kwamba haujui kuomba, sio kwa sababu nasema huombi, sio kwa sababu nyingine yoyote, ila ni katika kuangalia, je, tufanye nini ili au tuombe vipi ili Mungu aweze kutusikia na kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia mfano mwingine ambao uko katika kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wa 5 mpaka wa 8. Nitasoma kwenye Biblia yangu mahali hapa. Luka sura ya 11 mstari wa 5 mpaka 8. Tukiangalia katika hili andiko tutaona kwamba Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wake kuomba, alikuwa akiwapa wanafunzi wake mifano tofauti tofauti ya jinsi ya kulinganisha kwamba sisi wanadamu na Mungu jinsi alivyo. Yesu alikuwa anataka tumuone Mungu kwa jinsi ambavyo Yesu anamuona Mungu, sio kwa jinsi ambavyo sisi tunamuwazia au tunamfikiria. So Yesu akatoa mfano katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 5 mpaka wa 8. Akasema, ni nani miongoni mwenu mwenye rafiki yake ambaye alimwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki, nikopeshe au nipe mikate mitatu? Na yule rafiki akajibu akasema, usinisumbue bwana, mlango umeshafungwa nami na watoto wangu tumeshalala, usinisumbue, mimi siwezi kuamka. Yesu anajaribu kutupa mfano kwamba ni nani ambaye atakuwa na rafiki wa namna hii, ambaye wewe unamwona huyu ni rafiki, na wakati unapomwendea ukiwa na shida, ukiwa wakati wa usiku una shida, Rafiki yangu, unamwambia rafiki yangu naomba mkate, naomba nisaidie pesa, naomba nisaidie hiki. Afu yule rafiki yako akakujibu akasema usinisumbue bwana, mlango umekwisha kufungwa, mimi na watoto wangu tumekwisha kulala, tuwezi kukusumbua, yani usitusumbue chochote. Yesu anashangaa anasema ni nani ambaye atakuwa na rafiki wa namna hii? Kwa hiyo Yesu anasema hivi, kwa hiyo nawaambieni, ombeni mtapewa. Hii inataka kutuonyesha kwamba Yesu sio rafiki yule mchoyo ambaye ukimwendea usiku wa manane atakunyima. Hapana. Hapana. Hawezi kukwambia mimi usinisumbue. Yesu anatulinganishia Mungu wetu na sisi marafiki zetu wa duniani. Marafiki zetu wa duniani wanaweza kukatalia, ukamfuata rafiki yako ukamwambia kitu una shida na akakwambia usinisumbue. Lakini Yesu anatuambia kwamba hapana. Yesu au Mungu wa mbinguni hawezi kutufanyia hivyo, kwa sababu yeye akasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anajaribu kutusisitiza kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaomba, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini tatizo liko wapi? Mbona tunaomba na hatupewi? Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa mbona hatupati? Ili swali nadhani kila mtu linamtatiza katika maisha yake ya kiroho. Kila mtu anakuwa na swali. Kama ikiwa Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa, mbona tunaomba hatupati? Mbona tunaomba hatupati? Jibu lake ni kwamba ni kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaweza kuwa tunaomba kama wanafiki. Naweza kuwa unaomba kama mnafiki. Angalia maisha yako ya maombi. Inawezekana unapoomba unapaza sauti lako, Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Bwana wa majeshi, Mungu wa kweli, liangalie hitaji langu la kanisa, angalia hitaji la mtoto wangu, angalia. Ukipiga kelele, ukipaza kelele, Baba ninaomba, nimekuomba, nimeomba, mwangalie mwanao. Ukidhani atakusikia, mpendwa, ndio pale Yesu anakuangalia, anakuona wewe ni mnafiki tu. Yesu anachukulia sisi ni marafiki zake kabisa. Yaani ni marafiki sana. Rafiki wa duniani, rafiki yako yule best friend wako unayempenda kabisa, mnaelewana, au mtu mzazi wako au ndugu yako au nani, huwezi kumfuata kwa sauti ya juu namna hiyo ukaanza kumwomba. Ndio maana ukiomba kwa muda mrefu upati, sababu unampigia Yesu kelele. Tunaomba kinafiki, ndio Biblia inavyosema. Ukiomba kwa sauti kubwa kupaza, unagonga gonga, unafanya, unakuwa ni unafiki. Ndio maana Yesu alisema mnaposali msiwe kama wanafiki. Ukitaka usiwe mnafiki, huna haja kumpigia Yesu kelele. Ongea naye kama mwanadamu, kama rafiki yako, kama mpenzi wako, kama mtu, yani Mungu unayempenda. Huna haja mpaka upige kelele, mpaka usumbue watu. Unaongea na Yesu kama hivi tunavyoongea mimi na wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba usianze kutumia vitu vya kizamani kama watu wa zamani walivyokuwa wakitumia. Wao wanatumia rozari, sijui misalaba, sijui mashanga, usiku mchana na mchana usiku wanahesabu. Huko imepitwa na wakati. Na katika kizazi cha sasa mambo mengi yameongezeka. Wengi wanaombea, wanaomba kwa kutumia chumvi, maji, sijui sukari, sijui nini, mafuta. Yesu huko kote anajua, huko alisema huko kumepitwa na wakati. Yesu akasema katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 15 kwamba mmebadilisha neno la Mungu kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna watu wanaotumia huu mfano kana kwamba Mungu mpaka unapotaka kumuomba mpaka umuombe umbembeleze kama huyu mtu alivyoenda kumbembeleza rafiki. Yaani wamebadilisha ili neno. Wanamfanya Mungu kama vile anaye nani? Yaani mpaka umbembeleze we, umbembeleze, nifungulie, naomba, naomba, naomba. Hapana. Huu mfano Yesu alikuwa anatuonyesha kwamba Mungu hayuko kama marafiki zetu wanavyotufanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakumaanisha kwamba ukitaka kumuomba Mungu mpaka umbembeleze. Kama ingekuwa ni hivyo Yesu angetuambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukitaka kumuomba lazima umuombe kwa utaratibu. Yaani ongea naye. Wengine wanafikiri kwamba Mungu akitaka kumuomba lazima umtolee kitu.
Wengine wanavyofikiria, ngoja nipande mbegu, ngoja nimtolee sadaka, ngoja nitoe nadhiri, ngoja nifanye hivi. Mpaka watumishi wengine wanasisitiza toa, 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 toa ili Mungu akujibu. Ingekuwa hivyo, Yesu angetufundisha, Yesu angesema. Wengine wanasema kwamba lazima nifunge na kuomba ndio anijibu. Alisema mengine hayawezekani, mengine sio kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaanza kuhesabu sasa, mimi nimetoa sadaka, nimefunga, nimeomba, nimetoa nadhiri, nimefanya hivi, lakini Mungu bado anijibu. Sasa sikiliza, ukianza tu kuhesabu vitu ambavyo umemfanyia Mungu, unajiona kama umemfanyia Mungu mambo mengi. Nimetoa sadaka, nimetoa nadhiri, nimemfanyia hiki Mungu, sijui nimefunga, nimeomba, sijui nimefanyaje. Unavihesabu, unamhesabia Mungu. Lakini wewe mbona uvihesabu Mungu ambavyo amekufanyia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kosa lako kubwa ni kumhesabia Mungu mambo ambayo umemfanyia, wakati yeye amekufanyia mambo mengi zaidi kuliko wewe uliomfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kuomba unatakiwa tu uchukulie tu taratibu. Usio na ile tabia ya kuona kwamba ngoja nimfanyie Mungu hiki ili Mungu anijibu. Usio na hiyo tabia. Usiseme kwamba ngoja nimtolee Mungu sadaka ili anijibu maombi. Ngoja nifunge na kuomba ili Mungu anijibu. Ngoja nipake mafuta ndio Mungu anijibu. Ngoja nile chumvi ndio Mungu anijibu. Hiyo ndio attitude ambayo Mungu haitaki. Kwa sababu unakuwa unahesabu vitu ambavyo unaweza kumfanyia Mungu na wewe huviangalii vile Mungu ambavyo amekwisha kuvifanyia. Hiyo ni attitude mbaya ambayo Mungu haipendi wakati tunapokwenda kuomba au tunapokwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kusali, usianze kwenda kwa Mungu na attitude ya kumhesabia mambo mangapi umeshafanya. Oh, nimekutolea sadaka. Oh, nimefunga. Oh, nimetoa zaka. Nimetoa sijui, nimetoa sijui, nimetoa, nimepanda mbegu. Oh, nimepaka mafuta. Oh, nimekula chumvi. Mbona Mungu anijibu mpaka leo? Hiyo attitude ukienda nayo, hiyo tabia ukienda nayo mbele za Mungu, Mungu anashindwa kukusaidia na kukusikiliza, kwa sababu Mungu, mbona wewe huya, yani Mungu anakuangalia wewe, mbona wewe huyahesabu yale ambayo Mungu amekwisha kufanya. Kwa hiyo nadhani hiyo point umekwisha kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapotaka kusali, lazima uende katika attitude ifuatayo, uende na tabia ifuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uende na attitude ambayo itakusaidia wewe kumfanya Mungu akuone wewe kama ni rafiki. Unapokwenda kuomba au unapotaka kusali, umwendee Mungu kama ni rafiki, yani kama mpenzi wako, kama ni Mungu wako, kama ni baba wako mbinguni. Unamwendea kwa furaha kabisa, unamwendea kwa shukurani, unamwendea kwa kutabasamu. Na ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 16, Yesu aliahidi akasema hivi. Yohana 16 mstari wa 23 mpaka 24 akasema, siku ile hamtaniomba jambo lolote, lakini mkimuomba Baba, amina amina nawaambia, mkimuomba Baba jambo lolote kwa jina langu atawapa. Akaendelea kusema, mpaka sasa hamjamuomba Baba neno lolote. Ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Mungu anataka sisi tumuombe chochote kwa jina la mwanae Yesu Kristo, ili furaha yetu ipate nini? Kuwa timilifu, kwa kuwa yeye atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kwamba Mungu akujibu maombi, lazima uangalie attitude yako unayoenda mbele za Mungu, tabia gani unayoenda nayo mbele za Mungu. Je, unaenda kwa kulalamika? Je, unaenda kwa kulaumu? Je, unaenda kwa kushangaa kwamba mbona mimi ndio nimepata hili tatizo? Unamuendea Mungu kwa tabia hiyo, Mungu anakuwa anashindwa kukujibu. Lakini ameahidi kwamba tukimuomba lolote kwa jina la Yesu, Mungu anatufanya nini? Anatujibu, na anatujibu ili furaha zetu sisi wenyewe ziwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo nitakupa leo ambavyo nataka uviweke kwenye akili yako, na kila wakati unapotaka kuomba lazima uvikumbuke vitu hivi. Ndio vitakupa imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa imani ni kitu gani? Nifanyeje ili niwe na imani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi hawajui nifanye nini ili niwe na imani, niwe na imani, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa ufanye nini ili uwe na imani? Kuna vitu vitatu ambavyo nataka wewe uviweke katika moyo wako, na ukiviweka katika moyo wako vitu vichache hivi vitakuwa kila wakati unapotaka kuomba unavikumbuka, vinakufanya imani yako inasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kwanza ambacho nataka kukijua. Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema mimi si Mungu, si mwanadamu hata aseme uongo. Sasa ili uamini kwamba, ili uwe na imani, lazima ukumbuke kwamba pasipo ili uwe na imani kila siku, ili uwe na imani lazima ukumbuke kwamba Mungu si mwanadamu hata akasema uongo. Yaani kila saa ukikumbuka kwamba Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo, lolote aliloahidi, aliahidi kwamba ukiomba lolote katika jina lake hilo atalifanya, basi imani yako inaongezeka. Jambo la pili, lazima ukumbuke kwamba Mungu hana kigeugeu. Mungu hana kugeuza geuza maneno. Mungu habadiliki badiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno alilolisema, jambo lililoandikwa kwenye Biblia, jinsi lilivyo na alivyosema ndio litabaki hivyo na litaendelea kuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ukumbuke ni kwamba Mungu hashindwi na neno lolote. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote litakalo nishinda au kuna neno lolote lililo gumu la kunishinda? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na vitu hivi vitatu kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, kila alichosema ni kweli. Mungu hana kigeugeu. Hawezi kugeuza hili neno kwa ajili yangu mimi, hapana. Mungu hashindwi na jambo lolote. Pale utaona kwamba imani yako wewe mwenyewe itafanya nini? Itaongezeka. Utaanza kuamini kwamba katika jambo hili ninaloomba, Mungu si mwanadamu aseme uongo, atanipa tu. Aliahidi kwamba tukiomba lolote katika jina la Yesu, hilo atalifanya. Aliahidi ya kwamba ombeni lolote, hata sasa mjaomba neno lolote, lakini mkimuomba Baba neno lolote kwa jina la Yesu, hilo atalifanya. Yaani na hakika kabisa atalifanya. Mungu aliahidi kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo nikiomba kwa ajili ya uponyaji lazima nitapona. Yaani unakuwa na uhakika kwa sababu kila kitu Mungu alichosema hakibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo linakuja pale unapokwenda mbele za Mungu ukijiangalia, oh mimi ni mwenye dhambi, oh mimi si stahili, oh mimi sio mtakatifu. Unaenda mbele za Mungu, oh mimi sijui jinsi ya kuomba, mimi siwezi, Mungu hawezi kunisikiliza mimi, labda mpaka mimi sina upako, Mungu hawezi kunisikiliza, oh mimi kwa sababu mimi sijui chochote. Ukienda na attitude hiyo, ukienda kwa Mungu na tabia hiyo na desturi hiyo, hakika Mungu hawezi kukujibu kwa sababu Mungu anakuona wewe uko bora. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona wewe ni bora. Biblia inasema hivyo, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu akikuangalia wewe anafurahi, anaona huyu ni mtakatifu aliyoko duniani, yeye ndiye aliye bora. Kwa hiyo unapoingia mbele za Mungu, usiingie kama mnyonge, oh mimi siwezi, oh mimi sijui, oh mimi sina upako, mimi sio nini. Biblia inatuambia bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa ni wana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu tayari una upako tayari. Umepewa nguvu za Roho Mtakatifu, umepewa kila kitu ambacho mtumishi mwingine anacho. Huna haja kuwa ni mtumishi eti kwa sababu umeokoka ukaanza kujidharau kwamba oh mimi sina upako, mimi sina hiki, mimi sina hiki. Wewe mwenyewe hapo ulipo, Yesu amesema kwamba ombeni lolote katika jina langu, hilo atalifanya ili furaha yako iwe timilifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliahidi katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 25 akasema mimi ni Isaya 43 na mstari wa 25. Biblia inasema kwamba mimi na mimi ndiye nizifutaye dhambi zako zote kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sizikumbuki. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, Yesu Kristo anakuwa amekununua, amefuta dhambi zako zote, hakumbuki dhambi hata moja. Unapoenda mbele za Mungu, usiende kinyonge kinyonge, usiende kama mdhaifu, usiende kama mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Unaenda kwa Mungu ukijua kwamba unaenda kwa baba yako kama baba yako mzazi, Mungu wa mbinguni, yule muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 24, Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye mwenyewe, Yesu alizichukua dhambi zetu zote katika mwili wake na juu ya mti ule, ili kwamba tukiwa wafu katika mambo ya dhambi tupate kuishi katika haki. Yesu alitununua. Hivyo unapoingia mbele za Mungu, jua kabisa Yesu alikununua kwa damu yake ya thamani. Huna haja ya kuogopa, huna haja ya kujidharau. Unaingia kama unaingia kwa Mungu wako, yani unaingia kama kwa baba yako mzazi kwa confidence. Wazungu wanasema kwa confidence, unaingia kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujidharau, usianze kujiona kwamba hufai. Biblia inatuambia kwamba watakatifu wale walioko duniani, hao ndio walio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu uende ukijua kabisa Mungu yuko tayari kukusikiliza. Mungu yuko tayari, haijalishi hata kama hujui jinsi ya kujieleza. Kwenye masomo yanayokuja nitakufundisha jinsi ya kusoma, jinsi ya kusema, maneno gani useme, utumie lugha gani Mungu ambaye atakuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidharau mwana wa Mungu, wewe ni the best. Umepewa ile damu ya Yesu Kristo, you are the best. Usijidharau hata kidogo. Unaenda okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you are the best. You are the best. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Mungu akikuangalia wewe ni mtakatifu uko duniani, anasikia furaha kwamba umemkubali mwanaye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa utaingiaje au utaombaje? Kwa mfano una shida ya mgonjwa, una mgonjwa wewe mwenyewe unaumwa, utaingiaje mbele za Mungu? Utaendaje? Biblia inatupa mifano kule mbinguni jinsi Mungu alivyo. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 7 na mstari wa 9. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 7 mstari wa 9 na 10, nitasoma hapa kwenye Biblia. Biblia inatuambia kwamba wapo watu, Biblia inatuambia, nitasoma kama ilivyoandikwa. Nami pia yani nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Bahati mbaya nzuri Biblia yangu ni ya Kiingereza. Biblia inatuambia kwamba Daniel akaona, akafunuliwa katika macho, akamuona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Biblia inatuambia kwamba amezungukwa, yani kiti chake cha enzi magurudumu yanawaka moto, kiti chake cha enzi kinawaka moto yani hivi. Alafu mbele kuna mto wa nini, mto unaowaka moto unapita mbele za Mungu. Alafu kuna maelfu elfu waliosimama wanaomtumikia, na wako 10,000 mara 10,000 ambao wamesimama mbele zake, wamesimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kupata ile picha ya Mungu wako wa mbinguni jinsi alivyo na upako, alivyo na nguvu, alivyo na uweza. Biblia inamuita yeye ni mzee wa siku. Kwa hiyo unapoingia unaanza kumtukuza Mungu. Una shida ya kuumwa hapo, wakati huo ndio una shida ya kuumwa. Badala ya kuingia, oh Baba nisaidie, ninaumwa, ninasumbuliwa, sijui na ugonjwa gani. Wewe unaingia pale unaanza kupata picha ya Mungu wako alivyo mkuu. Biblia inatuambia nywele zake ni nyeupe kama sufu, vazi lake ni nyeupe kama theluji. Ameketi katika kiti cha enzi ambacho ni magurudumu yake yanawaka moto. Ukiingia pale, Biblia inatuambia kuna maelfu elfu wanaomtumikia. Kuna 10,000 mara 10,000 wamesimama tu. Wewe ndio mtakatifu ulioko duniani, ndio na uliye bora. Badala kuingia na kunungunika na kuanza kulalamika, unaanza kumtukuza Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu. Hakika wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye kutisha na kuogofya. Umeketi juu ya duara ya dunia, na wote wanaokaa ndani yake ni kama mapanzi. Huzimii wala uchoki, akili yako haichunguziki. Baba, ninakubariki. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya ugonjwa huu ambao unanisumbua. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mwema, huwezi kunipa mimi ugonjwa. Angalia, madaktari wanasema kwamba nitakufa, lakini neno lako linasema sitakufa bali nitaishi. Ninakataa kufa kwa jina la Yesu Kristo. Sitakufa bali nitaishi na kutangaza. Ninakataa kufa kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi na kutangaza matendo yako makuu. Baba, ninakataa kufa. Baba, ninakataa ripoti ya daktari. Daktari hajakujua wewe, ndio maana anasema kwamba nitakufa. Hajui ahadi zako kwamba ni amini na kweli. Hajui kwamba neno lako linasimama milele. Mungu wa majeshi, wakati huu ninakushukuru. Asante Bwana wa majeshi, wewe Mungu unayestahili sifa, heshima na utukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, asante Bwana wa majeshi, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Akasema imekwisha, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa jina la Yesu mimi nimepona. Kisha unaugeukia ule ugonjwa, wewe ugonjwa wa kansa, lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu na maji yenu na kuondoa magonjwa katikati yenu. Kansa, ninakuua kwa jina la Yesu, toka katika mwili wangu. Ninamtumikia Mungu, nitakunywa maji haya na chakula hiki na kuondoa magonjwa katikati yangu. Neno la Mungu ni amina na kweli. Wewe kansa, lisikie neno la Bwana. Yaani unatumia maandiko tu yale yale Yesu mwenyewe aliyosema. Anasema, Biblia inatuambia kwamba Yesu alitoa madhaifu yetu yote na kuchukua magonjwa yetu yote. Hivyo wewe kansa, kwa jina la Yesu ninakunyausha. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita uzima, njoo uzima katika mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Njoo uzima katika mwili wa huyu mtu katika jina la Yesu Kristo. Unajua kwa nini yule mtu atapona? Kwa sababu Yesu alisema kwamba nendeni, hubirini Injili, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo, mfufueni wafu. Kumbuka Mungu si mwanadamu akasema uongo. Kama alisema pozeni wagonjwa, kazi ya kupoza wagonjwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Unanielewa? Sasa pale unapoenda na kwa Mungu unaanza kumbembeleza, Mungu naomba niponye, Baba naomba niponye. Hiyo kazi amekuachia wewe. Akasema nendeni hubirini Injili, semeni ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, toeni mapepo, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Hizo kazi zote ni za kwako wewe mwenyewe. Wewe uliokoka. Yaani usingojee sijui nani aniombee, sijui nani aniwekee mkono. Wewe mwenyewe unauambia ule ugonjwa, wewe ugonjwa fulani, lisikie neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akukemee toka katika mwili wangu, maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ugonjwa wa kansa toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Lakini ukianza kwa kumlaumu Mungu, oh Mungu, kwa nini umenipa mimi ugonjwa? Oh Mungu, angalia mamangu anauma. Oh Mungu, angalia, unalia, Mungu anakuangalia tu naye anashangaa. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu atakachofanya. Biblia inatuambia kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Sio kwa sababu alikuwa amechoka, ni kwa sababu kulikuwa hakuna kitu chochote cha kufanya. Ameshamaliza kila kitu. Mamlaka ametupa sisi. Akasema tukatawale dunia, tukatawale wanyama, tutawale sijui ndege wa angani, sijui samaki wa baharini, tutawale kila kitu. Yesu alipofufuka akatupa mamlaka. Akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sehemu nyingine akatupa mamlaka. Akasema haya, tazama nakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakachokudhuru. Sehemu nyingine Yesu akasema nenda hubirini Injili. Nenda kahubiri Injili. Pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Hiyo kazi ametupa sisi, yani sisi maana mimi na wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapoumwa huna haja kwenda kumlilia mtu, huna haja kumbembeleza mtu, eti nabii niombee, nipe mafuta nile. Huna haja. Wewe mwenyewe kwanza unaugongea na ule ugonjwa, unautaja kwa jina. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia tumepewa jina lipitalo majina yote. Unauita ule ugonjwa, ugonjwa wa ukoma. Lisikie neno la Bwana. Yesu alitwaa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu yote. Kwa jina la Yesu ninakunyausha. Kwa jina la Yesu wewe ukoma na kukausha. Kwa jina la Yesu wewe ukoma na kuua. Toka katika mwili wangu. Alafu unaita uzima. Kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Tayari. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema ponyeni wagonjwa, pozeni wagonjwa. Unapoza wewe mwenyewe, unatamka kwa neno. Biblia inatuambia kwamba ni neno la Mungu ndio linaloponya. Biblia inasema kwamba hulituma neno lake kuponya. Haleluya. Mungu akubariki. Tutaendelea sehemu ya tatu. Wiki ijayo tutaendelea sehemu ya tatu.
Hiyo sehemu ya tatu yani tutakuwa tunasonga mbele, hatutarudia kule nyuma, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki pale utakapokwenda kutendea kazi. Kama unataka kuwasiliana na mimi, jina langu ni Dada Alice Nielsen. Utaweza kusubscribe kwenye channel yangu kama utapenda. Kama hutapenda acha tu, haina shida. Ninayo Facebook, ukiangalia jina langu ndivyo lilivyo katika Facebook yangu Alice Nielsen, na ninayo Instagram inaitwa Alice the Preacher. Bwana Yesu asifiwe sana, ubarikiwe na Bwana.